Mezani tukubaliane sheria ya mabadiliko ya katiba ili kuuisha mchakato wa katiba, ili mchakato uweze kuanza. Lakini tunajua katiba inaweza ikachukua muda mrefu. Michakato ya katiba huwa inachukua muda mrefu sana. Wenzetu Kenya walichukua miaka 20. Kwa hiyo wakati mchakato huo unaendelea, tuwe na sheria mpya ya uchaguzi, sheria ambayo itahakikisha tuna tume huru ya uchaguzi itakayohakikisha makada wa CCM ambao ni wakurugenzi wa halmashauri zetu hawatakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Sheria itakayohakikisha mtu ambaye anataka kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, badala ya rais kutangaza tu nimemteua fulani kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, watu waombe kazi, wafanyiwe usaili, wahojiwe, wale wanaoonekana wana uwezo wa kufanya kazi bila kubagua vyama, ndio rais apelekewe majina, miongoni mwao ateue wajumbe wa tume ya uchaguzi, kwa sababu rais mwenyewe wakati mwingine ni mgombea. Kwa hiyo huwezi kuwa na mchezo wa mpira ambao timu moja ndio inateua refarii. Lazima uwe na mchezo wa mpira ambao refarii anatenda haki kwa watu wote. Lazima tuwe na sheria mpya ya uchaguzi kabla ya mwaka huu kuisha, ili uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike kwa uhuru, kwa haki na wenye kuaminika, na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nao uweze kufanyika kwa haki vile vile. Na la mwisho ni sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu mnafahamu miaka 7 iliyopita hatukuwa na uwezo wa kufanya mikutano kwa sababu yalifanyika marekebisho kwenye sheria ya vyama vya siasa mwaka 2019 ambaye aliwapa ndugu zetu polisi mamlaka ya kuamua mkutano utakuwepo au hautakuwepo. Sasa hivi angalau tunafanya mikutano, polisi wanatulinda. Na hata leo hapa muda umekwenda kidogo, tumemwambia ndugu OCD huku magharibi mikutano huwa inaenda mpaka 12:30. Kwa hiyo achia kidogo, na OCD akasema ni sahihi, malizeni mkutano wenu muondoke. Zamani tungepigwa mabomu hapa, tungesambaratishwa kwa mabomu. Uongo? Ah, uongo. Kwa hiyo sasa yale mambo tunataka sasa yasiwe hisani, yawe ni kwa mujibu wa sheria. Ndio maana tunataka sheria ya vyama vya siasa iweze kuwa sawa. Na madhara ya kukandamiza demokrasia, wananchi wa Geita, ni makubwa sana. Ni basi tu Watanzania hatuna utamaduni wa kuchambua mambo. Leo hii halmashauri yenu ya mji na halmashauri ya wilaya ya Geita ni miongoni mwa halmashauri ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ametoa hati zenye mashaka. Yaani kuna mahesabu hayajakaa sawa. Yaani kuna harufu ya ubadhirifu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajaridhika na hesabu za halmashauri ya mji wa Geita na halmashauri ya wilaya ya Geita. Lakini mle ndani ya halmashauri kuna madiwani wangapi wa upinzani? Halmashauri ya mji Geita kuna madiwani wangapi wa upinzani? Kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita kuna madiwani wangapi wa upinzani? Katika mazingira kama haya ni lazima muwe na hati zenye mashaka za CAG na hati chafu za CAG. Hayo ndiyo madhara ya utengenezwaji wa halmashauri zenye chama kimoja. Na hali ni hiyo hiyo bungeni vile vile. Mmemwona CAG ametoa ripoti matrilioni ya fedha, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amehoji, lakini bunge ni la chama kimoja. Mmeona wabunge wakicharuka kuhusu ubadhirifu aliosema CAG? Mmesikia? Mmesikia waziri yoyote akiwajibishwa na bunge kwa sababu ya taarifa ya CAG? Kwa sababu bunge ni la chama kimoja.
97% ya wabunge ni kina Msukuma hawa. Unategemea watafanya nini? Enzi zetu sisi tuko bungeni, tuko wachache lakini tupo bungeni. Ilivyotokea taarifa mbaya kabisa ya CAG, tulisimama na hoja ya kutokuwa na imani na waziri mkuu. Wakati ule waziri mkuu ni Mizengo Kayanza Pinda. Tukamwambia Rais Kikwete, kama hufukuzi mawaziri ambao wizara zao zimeonyesha ubadhirifu kwa mujibu wa CAG, tunakula kichwa cha waziri mkuu. Rais Kikwete alikuwa amekwenda Brazil. Alivyorudi nchini akawaambia waandishi wa habari, huo ni upepo tu, utapita. Wabunge tukaambiwa na waandishi wa habari, tukaanza kuweka saini, tukapata saini za wabunge 73 kwa ajili ya kula kichwa cha waziri mkuu. Rais Kikwete akaona yeye kweli bunge limecharuka, akawafukuza kazi mawaziri 6 na manaibu mawaziri 2, jumla ya watu 8 kwa sababu ya nguvu ya bunge. Sasa hivi bunge la chama kimoja haliwezi kufanya hivyo. Lakini vile vile licha ya hayo mambo ya ubadhirifu, tuangalie mambo ya umaskini pia. Kati ya mwaka 2001 mpaka 2007 kasi ya ukuaji uchumi wa Tanzania ilikuwa nzuri, temu ya pili ile ya Rais Mkapa, lakini idadi ya watu maskini ilikuwa kubwa. Ukuaji wa uchumi haukupunguza umaskini. Kati ya mwaka 2007 na mwaka 2015 kasi ya ukuaji wa uchumi iliendana na kasi kubwa ya kuondoa umaskini. Watanzania milioni 1 waliondoka kwenye dimbwi la umaskini kati ya mwaka 2007 na mwaka 2015. Hicho ndicho kipindi ambacho bunge lilikuwa mahiri. Vyama vya siasa vilikuwa vinafanya mikutano. Tulikuwa tunakuja hapa Geita, tunafanya mikutano, tunafanya maandamano, tulikuwa tunakwenda Busanda kwenye chaguzi ndogo, tunakwenda Biharamulo. Ndipo tulipoanzisha kilichoitwa Operesheni Sangara, kipindi ambacho demokrasia ilikuwa juu sana. Ndicho kipindi ambacho Watanzania wengi waliondoka kwenye dimbwi la umaskini. Baada ya mikutano ya hadhara kuzuiwa kati ya mwaka 2015 na mwaka 2019, miaka minne, Watanzania milioni 4 walidumbukia kwenye dimbwi la umaskini. Demokrasia ina mahusiano ya moja kwa moja, ya moja kwa moja na maendeleo yenu, kwa sababu mnakuwa na uhuru wa kusema. Hiki ndio kipindi ambacho Geita hapa mlikuwa mnalipwa dola 200,000 kwenye mikataba ya madini. Baada ya kuibua hoja ya Buzwagi, tukaenda Songea, tukatangaza azimio la Songea, tukasema haiwezekani, dola 200,000 ndogo, walipe service levy. Leo hii halmashauri za Geita zinapata $4 million, dola milioni 4 kutoka dola 200,000, kwa sababu ya kazi ambayo tuliifanya kule bungeni, kwa sababu ya demokrasia. Kuna mahusiano ya moja kwa moja. Miaka ile ndugu zetu polisi hawa walikuwa wakipewa hela ya kwenda kwenye operation shilingi 10,000, wanapewa 3,000, wakubwa wanakata 7,000. Sisi ndio tulosimama bungeni na kusema hapana, polisi kama operation ni 10,000 apate 10,000. Waulizeni polisi hawa leo wanapewa hela yao yote, ingawa juzi nimesikia hela yao ya kufa na kuzikana bilioni 4 zimepigwa. Naamini kwamba kungekuwa na wabunge wa kutosha wa upinzani bungeni, kingewaka moto kwa hela za polisi kuliwa na wenzao.
Kuna faida kubwa ya demokrasia. Kwa nawaomba watu wa Geita, kama ambavyo wenzangu wameeleza, mtuunge mkono, mtuunge mkono, mjiunge na chama cha ACT Wazalendo, muungane na wenzenu wa Kagera, na wenzenu wa Kigoma, na wenzenu wa Katavi, na wenzenu wa Tabora, na wenzenu wa Rukwa, tutengeneze ukanda imara kabisa wa kidemokrasia uliopambwa rangi ya zambarau ili kutetea maslahi yenu. Wenzenu huko mikoa niliyoitaja wameshasema wao wanakwenda na ACT Wazalendo. Wanasubiri sauti yenu Wanageita, mjiunge na ACT Wazalendo.